Tumedondokewa kichwani, tukasukumwa, dirisha likashuka korongoni, sisi ndo tukatoka, lakini hatukujua ni kitu gani kilichotokea.
Mvua. Sote tunajua umuhimu wa mvua. Mvua imekuwa ikitumainiwa na binadamu, wanyama na hata mimea. Mvua inatupatia maji, maji ambayo tunayatumia kwa matumizi mbalimbali. Binadamu wamekuwa wakitumia maji haya kwa kufua nguo, kunywesha mifugo, kupika vyakula na matumizi mengine ya kila siku. Wanyama wa porini pia wanategemea mvua ili mito na maziwa yajae maji na wapate kunywa. Mimea pia chanzo chake kikubwa inategemea maji ya mvua. Hii inaonyesha kwamba mvua ina umuhimu mkubwa kwenye maisha ya viumbe hai. Lakini ni wakati gani mvua hugeuka na kuwa adui wa viumbe hai? Kumbe mvua inapozidi kiasi huleta majanga kwa viumbe hai. Hebu tuangazie huko katika kijiji cha Sing'isi jijini Arusha, ambapo mvua imewafanya watu kadhaa kukosa makazi. Ilikuwaje?
Kilichotokea hapa usiku wa kuamkia juzi, ambayo ilikuwa ni Jumatano, tulikuwa tumelala usiku, lakini kabla ya hapo mvua zilikuwa zinanyesha ni mfululizo toka tulivyoamka asubuhi mpaka jioni. Tulishangaa tu usiku tumelala muda wa saa 6, lakini saa 6 yenyewe tulikuja kuambiwa na majirani ambao walikuja kutuokoa kwenye hili janga. Maana tulivyotoka tulishangaa tu tumeshasukumwa kama unavyoona mazingira pale. Tumedondokewa kichwani, tukasukumwa, dirisha likashuka korongoni, sisi ndo tukatoka, lakini hatukujua ni kitu gani kilichotokea kwa wakati huo. Tukatoka tukaelekea kwenye nyumba ya pili. Tulivyokuwa tunajiandaa sasa kuangalia ni kitu gani kimetokea, tukashangaa na mbele tunakotaka kuelekea sasa ili kuokoa maisha yetu, nako kumedondoka, kifusi kimeshuka. Hatukuelewa pa kuelekea kutokana na radi ambazo zilipiga kwa mtikisiko mkali, zikasababisha ardhi ikapasuka, na baadaye hapo ule ujiuji ukashuka kutokana na zile mvua ambazo bado zilikuwa zinaendelea kunyesha. Kwa kweli tumepoteza vitu vingi. Kama unavyoona kwenye hiyo nyumba imefungiwa vitu vyote ambavyo vimeharibika. Vitu vingi, hata kitanda tulichokuwa tumelalia kimeharibika, lakini mimi namshangaa Mungu, sisi tumetoka salama tukiwa na nguvu na afya kabisa. Lakini kitanda tulichokuwa tumelalia, vitu vilivyokuwepo ndani hakuna.
Na serikali ya kijiji ilipata taarifa kuhusu hii hali?
Serikali ya kijiji kweli ilipata taarifa na walikuja. Usiku huo wenyewe mwenyekiti alikuwa anazunguka huku na kule usiku huo kuwatafuta watu, kusaidia watu ambao walikuwa wengine wamefukiwa kwenye maudongo, na alipata vijana ambao walikuja kututoa katika zile hali ambazo tulikuwa nazo kwa wakati huo.
Watu hawa wanapewa msaada gani na serikali?
Nilipotoka ikabidi ni amshe vijana, vijana wakatoka kwa wingi, tukaenda kwenye ile nyumba ya mama kweli, kuta imezingirwa na mafuriko, nyumba imevunjwa, kuta zimeanguka. Ikabidi tutengeneze mwelekeo wa maji, ndio tukatengeneza mwelekeo wa maji, tukaweza kuwaokoa yule mama na familia yake. Baadaye kumbe katika kutembea kwangu wakati naamsha watu, nikakuta kumbe ile tatizo liko kwa watu wengi. Kwa hiyo ikabidi tukahamia kwenye nyumba zingine na kufanya kuokoa na kutoa vitu ndani. Mpaka tulifanya hiyo kazi mpaka saa 11 alfajiri. Basi tulipokucha asubuhi ya Alhamisi tarehe 23, kabidi niende kwa mkuu wa wilaya kutoa taarifa. Kaenda kwa mkuu wa wilaya nikamkuta ndio anajiandaa kwenda kwenye maafa mengine huko Songoro, kuna mtu aliyefariki. Basi ikabidi aende kule Songoro ndio aje kwangu. Na kwa siku hiyo hakubahatika kuja, ndio akaja jana. Tumeshirikiana naye kutembelea wale wahanga wote walio Nyumba zao zilizovunjwa na jinsi mlima ulivyovunjika nani udongo. Basi baadaye akaja pia kukutana na wanaanga huko shuleni, kwa sababu siku hiyo ilibidi tuhamishie shuleni. Siku hiyo hiyo kesho yake ilibidi tuhamishie nani hapa shuleni. Hivyo sasa mkuu wa wilaya akatoa chakula kidogo, mahindi.
Mlima huu umekuwepo kwa muda mrefu na mvua zimekuwa zikinyesha bila kutokea janga kama hili. Je, ni nini kilichosababisha kutokea janga hili kwa wakati huu?
Sasa huu mlima Shumbumbu, huu uso wake wote uko Sing'isi, lakini kwa kule juu ni kijiji cha Kimundo. Sasa wale wananchi wa kule wanalima. Kwa hiyo sasa wanapolima wanasababisha mmomonyoko wa udongo.
Tokea maeneo ya Sing'isi kwenye jiji la Arusha, jina langu ni Elijah Kitomari wa Lumen TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza kitufe chenye rangi nyekundu, lakini pia baada ya kubonyeza hakikisha unabonyeza kitufe kingine chenye alama ya kengele. Hii itakufanya kuwa wa kwanza pale tu tunapoweka habari mpya. Asante.